Sio wanawake wengi waliohitimu katika taaluma ya matibabu ya saratani ya matiti, Daktari Bahati Riogi akiwa miongoni mwa walio na tajriba ya kukabiliana na ugonjwa huo. Aidha, anasifika zaidi kama mwanzilishi wa kikundi kimoja cha waathiriwa ugonjwa wa saratani kinachowaleta pamoja kina mama na wazee wanaotumika kutoa ushauri kwa jamii kuhusiana na saratani ya matiti. Bahati anafanya kazi hiyo maeneo ya mashinani huko Kisii, na hii leo ndiye anayetupambia makala yetu ya Mwanamke Bomba.
Majina naitwa Dr. Bahati Riogi. Mimi ni oncoplastic breast surgeon ama kwa Kiswahili itakuwa daktari wa matiti, wa upasuaji wa matiti. Nafanya kazi katika eneo la Kisii. Siku hii ya leo tulikuwa tunasherehekea miaka 5 ya kucelebrate breast cancer survivors. Hiki ni kikundi ambacho kilianzishwa mwaka wa 2018. Kwa hivyo leo inakuwa ni miaka 5. Na kitu ambacho kilitufanya tukaanzisha hiki kikundi ni kwamba wakati wagonjwa wanaonekana katika clinic, sana sana kama madaktari tuna focus kwa matibabu. Hilo naambia mgonjwa, nenda ufanye picha, nenda upate chemotherapy ama radiotherapy. Lakini kuna mambo mengine ambayo mgonjwa ana face katika hiyo njia ya matibabu.
Na mwenzangu mwingine nasema sio mimi peke yangu.
Kuna yale mambo mengi ya kifedha. Tunajua kutibu magonjwa ya kansa ni bei ya juu sana. Na hiyo ndio kitu ambayo ilitufanya tukakaa chini tukajiuliza tutafanyaje njia ya mgonjwa ambaye anapokea matibabu ya saratani ili iwe rahisi. Kwa hivyo tulianza kwanza na kikundi kichache sana, wanawake kama 5 hivi, ambao tulisema tusaidiane, ili wakaanza kupeana mawaidha, kuonyesha mwingine kwamba ndio mimi nishapitia hiyo njia, nimetolewa titi na niko sawa. Nimepitia chemotherapy, nywele yangu imeanguka, lakini niko sawa, nywele yangu sasa imeshamea. Na usaidizi ambayo tumepatia wale wamama ambao wako nasi, tunajua wakati wanaugua ugonjwa wa saratani wa matiti, wengi hupoteza matiti yao. Na haswa wengi wangeuliza, nafaa nitembeaje kule nje? Kanisani nitaimbaje? Nasikia ni kama ninaegemea side moja. Sisikii kama nina balance vizuri. Haya, nywele hiyo ikitoka yashangaa, ataendaje sokoni? Ataendaje kanisani? Na kwa hiyo tukaamua kuwa tutakuwa tunashona kitu tunaita prosthesis ambayo tunaweza weka katika nguo ya ndani ili mwanamke wakati amevaa nguo anaonekana kuwa yuko sawa, na tunawapatia kwa bei ya bure, kumaanisha kuwa hamna chochote ambacho wanalipa ili kupokea hii. Pia wakati wanapokea chemotherapy, wakati nywele zao zinaanguka, pia tunawapatia wigs kwa wale ambao watapenda kuvaa wigs, tunawapatia wigs pia kwa bei ya bure. Mikutano haswa huwa tunazifanya huku Kisii. So kuna wengine ambao tumeweza kuwatembelea katika nyumbani kwao kuwapatia moyo. Tunaenda pia hospitalini wakati wamelazwa ili kuweza kuwapatia hiyo motisha. Wagonjwa wanapokuja asubuhi mwendo wa saa 3, saa 2 asubuhi tunaweza kuwaona. Huwa wanakuja kama wagonjwa 23 ama 30. Ndio ambao tunaweza kuwaona. Siku zingine tunaenda katika chumba cha upasuaji wakati tunafanya operations ama surgeries kwa wagonjwa hawa wa ugonjwa wa saratani. Wakati mwingine pia tuna ile tunaita a session ya kudiscuss pamoja na wengine, multidisciplinary team meetings, kwa sababu tunajua wakati unatibu ugonjwa wa saratani lazima muwe mnajadiliana specialists tofauti tofauti. So kuna wakati ambao tunakutana na wao. Mara ya kwanza tulikuwa tunaona kuwa ugonjwa wa saratani wa matiti haswa upande huu wengi walifikiria kuwa ni ugonjwa wa wanawake peke yake, lakini kwa hivi sasa tumeanza kuona wanaume ambao wanakuja na wanatibiwa na wako sawa, wanarudi kazini, na wao ndio wanapatiana changamoto kwa wengine, wanaume wengine. Sasa tunawatumia kama champions kueleza wale wengine kuwa hata wao wajiangalie na wakija mapema wanaweza wakatibiwa. Changamoto ambazo tunapata, moja ni hata kama ndio hivyo bado hatujafika ile kiwango tungependa wagonjwa Wafike hospitalini inavyostahili. Wengi bado wanakuja kama late advanced stages. Na ukisikiza stori yao pia watakwambia si mara ya kwanza, aidha wamekuwa wakienda hospitali wanarudi nyumbani, anaenda pale anajaribu miti shamba anarudi nyumbani. So hizo ni changamoto ambazo pia tunapata kama daktari kuangalia tukiwa na yule mgonjwa. Changamoto nyingine ni kifedha. Ingawa lazima niseme kuwa NHIF ambayo imekuja imesaidia sana wagonjwa. Ile kusaidia katika kufanya scans na kufanya matibabu imesaidia sana. Hata hivyo kuna zile zingine ambazo huwa hazigharamiwi na NHIF, na unaona kuwa mgonjwa anapata shida kidogo, na inafanya wengine wanachelewa kurudi kuona kama daktari, wanarudi baada ya miezi kadhaa. Pia hiyo inaleta changamoto.